A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma zayyini fihi bisitri wal ifaf wasturni fihi bilibasi alqanu' wal kafaf wahmilni fihi ala aladli wal insaf. Ndugu zangu, katika siku hii ya 12 ya mwezi wa Ramadhani tunapata dua ambayo inatupa mafunzo. Inasema kwamba ewe Mola wangu wa haki, nipambe kwa pambo la sitara, nipambe hali ya kuwa ni mwenye sitara, na sitara hiyo ni ya ifa, sitara hiyo iwe ni ya kuacha madhambi. Nipambe na sitara ambayo siwezi kufanya madhambi, lakini unisitiri na vazi la qanuu, unisitiri na vazi la kafaf, unisitiri na vazi la kukinai, unisitiri na vazi la kutosheka. Katika jamii zetu ndugu zangu, tunaona kuna ni jambo ambalo limekumba jamii kwamba kile ulichonacho siku zote unaona hautosheki nacho. Utapata mali nyingi, lakini utataka katika mali ile unaiona hautosheki nayo, utataka hata kwa yule maskini tena ukachukua kile alichonacho, hautosheki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisitiri mimi na hali hiyo, nifanye mimi kile nilichokuwa nacho, hata kama ni maskini, hata kama mimi nashindia muogo kipande cha 50, hata kama mimi nashindia uji, hata kama mimi nashindia maji ya kunywa, nifanye mimi ni mwenye kukinai hali yangu, nitosheke nayo, nisijidhalilishe kwa watu, nisifanye vitu ambavyo ni vya kupetuka mipaka, nisiende kufanya uwizi kwa ajili ya kupata chochote, nisiende kufanya uongo kwa ajili ya kufanya chochote, nisiende kufanya tabia yoyote ambayo haifai katika jamii na wala haifai katika maandiko ya Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, naomba nisitiri na sitara ya namna hiyo. Lakini wahamilni fihi ala al-adli wal insaf, katika yale ambayo nakuwa nayafanya, katika yale mambo ambayo nakuwa nayatenda, nifanyie uadilifu. Na uadilifu wa Mwenyezi Mungu sio kana kwamba tunadai Mungu hana uadilifu, hapana. Nifanyie katika vipengele vingine. Mwenyezi Mungu asemaje katika dua hizi? Ni kwamba nihesabu mimi kwa huruma yako na uadilifu wako, usinifatilize kile nilichofanya ndo nihesabu nacho, hapana. Ukinihesabu katika kile ninachofanya ndo unanilipa nacho, kila kinachodondoka ndo unanilipa hivyo hivyo. Bila huruma yako mimi sitoweza kufika mbali ya Rabbi, kwa sababu nitafeli. Ile huruma yako, baadhi ya mambo tu nisamehe, uniachie ya Rabbil Alamin. Baadhi ya mambo nisamehe tu, niache. Usinihesabu kutokana na kila nukta ninayefanya, hapo ni tiki, hapa ni kosa, hapa ni tiki, kwa hiyo nihesabu. Hapana, kuna baadhi ya mambo mimi nitafeli kwako ya Rabbil Alamin. Kwa hiyo baadhi ya mambo nifunikie funikie, nipite. Hiyo ni katika dua ambayo inapatikana katika siku hiyo ya 12. Mangapi ambayo tunayafanya? Lakini al-ifa ni ipi katika sheria? Kwani al-ifa ni kile kitendo Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba katika kipengele hichi cha dua pale aliposema ni sitiri kwa ifa, yani ni sitiri na madhambi. Yale madhambi ninayofanya mimi sio mwenye kufanya madhambi mabaya mabaya, nifanye mimi katika yale madhambi ambayo nimefeli, pia usinidhalilishe mbele za watu. Kuna watu wanadhalilika, Sheikh. Kuna mtu anateleza, anaenda kufanya mambo ya uharibifu, wengine wanafanya zinaa, wanaingia katika nyumba za wageni, wakienda huko Mwenyezi Mungu anawadhalilisha, mtu anafia katika kitendo kama kile.
Inakuwa ni aibu. Sasa Mwenyezi Mungu, tunapokuwa tunakosea, utuhifadhi na baadhi ya makosa, utuhifadhi na haya makosa yetu ambayo tunayafanya. Ndugu zangu, hiyo ni miongoni au hizo ni miongoni mwa dua ambazo zinapatikana katika siku ya 12 ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم زيني فيه بالستر والعفاف، واسترني فيه بلباس القنوع والكفاف، واحملني فيه على العدل والإنصاف، وآمني فيه من كل ما أخاف، بعصمتك يا عصمة الخاف.